Una imani kuwa atarudi ni kwa ajili ya wote.
Huyu ndio anajua.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, dada, una swali uko nayo?
Naam.
Manake time ambayo tuko nayo ni almost 25 minutes peke yake. Sasa nataka uende direct kwa swali, maana imani yako dada, naona kama wewe kwanza sio Mkristo. Wewe sio Mkristo, si ni kweli?
Kabisa, mimi ni mteule wa Yesu.
Kumbe nimejua kwa sababu nimekaa hapo, nimejaribu kuangalia, nikaona imani yako na ya Wakristo ni vitu mbili tofauti.
Kabisa.
Wewe ni mtu ambao uko na dini yako tofauti ambayo inajiita mteule wa Yesu.
Kabisa.
Asante, ubarikiwe.
Amina kwa Yesu.
Asante. Huyu Yesu alikuwa dini gani?
Ati?
Huyu Yesu alikuwa dini gani? Alikuwa Muislamu au Mkristo?
Ninaamini ya kwamba Yesu katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari ni wa 6 hadi wa 7,
Wafilipi 2:5, 6, 7.
Alafu tulie, hebu nione Wakristo, kwa sababu huyu mama sio Mkristo, yeye ni mteule wa Yesu. Wakristo wale wa kweli. Tuweke chini. Nani ako na swali? Mkristo mwenye swali, kwa sababu time nayo ndogo. Njoo kaka. Pumzika pale. Pale ndio unakaa, maiki iko pande ile, wala usiwe na wasiwasi.
Hapa ndio VIP.
Pale ndio VIP, kiti ndio hiyo, pumzika hapo.
VIP.
Alafu hapo Waislamu kidogo tu, step moja hivyo ndio tumuone vizuri huyo.
Na chai pia iko huku ujue.
Tupige step. Ampe, amsomee aya yake.
Haya, Filipi anasema 2:5.
Anza 2:5.
Inasema hivi, Hasani Karaoke hata ungekuja wewe wallahi.
Huoni?
Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa
Iweni Hasani kuja sha. Wacha Hasani akuje maana tena mwalimu.
aya. Wafilipi 2:5. Alafu utembee kama charani kwa ajili ya muda.
2:5 Wafilipi inasema hivi:
Tunataka tujue dini ya Yesu. Je, Yesu alikuwa Mkristo au Muislamu? Kwa sababu sisi tunasema Yesu alikuwa Muislamu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Sasa tunakushangaa sana wakati wewe unasema uko na imani ya Yesu, wakati wewe sio Muislamu. Inaonekana wewe mama mpinga Kristo. Kwa sababu lau ungekuwa unamkubali Yesu ungekuwa Muislamu msikitini, lakini wewe sio Muislamu. Alafu unasema unamfuata Yesu. Unamfuata Yesu gani? Au ni Yesu mzungu? Sikiza habari wewe.
iweni na nia hiyo hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo
ndani yenyu ambayo ilikuwako ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
ilikuwako ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Kule kuwa sawa na Mungu.
naam,
kuwa ni kitu cha
kushikamana nacho, naam,
kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Naam,
Tena alipoonekana ana umbo kama wa mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Ampe mic.
mauti ya msalaba.
Mpe mic. Naam, Yesu alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa ndani ya imani ya kuwaokoa wale ambao watakubali kupitia katika njia ya uzima.
Sikatai. Si alikuwa duniani?
Ndio maana tumeambiwa hapa, hii maandiko imesema tuwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani yake Yesu Kristo, ambaye alikuwa na mfano wa Mungu, lakini aliona kule kushikamana na kuwa Mungu si kitu.
Tulia kwanza. Alikuwa ni ana mfano wa nani?
Wa Mungu mfano.
Kumbe hakuwa nani?
Ati?
Nikisema mimi ni mfano wa polisi, mimi ni polisi.
Hapana,
Yesu alikuwa mfano wa nani?
wa Mungu, sio Mungu.
Kumbe Yesu sio nani?
Mimi najua hilo.
Asante, ubarikiwe. Na ndio ulikuwa unatusumbua. Kumbe Yesu sio Mungu.
Mimi najua Yesu si Mungu, na ninajua
Yesu si Mungu. Asante, ubarikiwe sana dada.
Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu, na ndio maana unasikia akisema ndani ya hicho kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 6 ya kwamba yeye na Baba yake ni kitu kimoja.
Tulia kwanza kabla. Asante. Mimi na baba yangu aliyenizaa ni kitu moja. Naweza kuwa nakosea?
Ukosei.
Lakini mimi sio nani?
Si baba yako.
Ndio hivyo Yesu, kwa sababu Yesu tulia kwanza.
Kwa hivyo Yesu
Yesu anafanya kazi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Sio ya Roho Mtakatifu, ya Mungu. Ama wewe uko na imani hakuna Mungu?
Ndio
Si ndio tulisema au sio Mkristo?
kabisa.
Huyu ana imani hakuna Mungu duniani, yaani hakuna Mungu. Yaani yeye anajua hakuna Mungu aliyeumba chochote.
Naomba nisomee Wakorintho.
Na ndio nilisema nahitaji Mkristo kwa sababu wewe nilikuwa na wewe sio Mkristo. Wewe una imani hawa, kuna grupu inajiita sijui atheist sijui nani hawa. Wanaamini hakuna Mungu. Huyu mmoja anaamini hakuna Mungu. Ni makosa, kuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Kwanza wewe unajadili Yesu, Yesu huyo unamjadili alikuwa anaamini kuna Mungu. Sasa wewe ni vitu mbili tofauti. Kwanza ninafaa tukufundishe kuna Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Hii vitu haikuja hivi hivi.
Asante.
Nanipata vizuri eh? Hii vitu vimeumbwa na Mungu.
Nakupata, lakini nitakuuliza. Ehe. Kuna Mungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja peke yake. Mpe huyo Qur'ani 112 anza moja, sikiza. Unasikia yeye anauliza kuna Mungu wangapi kwa sababu hajaienda mahali akafundishwa kuna Mungu. Na ndio naambia kwanza watu wengi ambao wanaweka mikutano wao huwa wanaeleza watu mambo ya kusuccess, yani ukitolea Mungu utanunua sijui gari utafanya nini. Fundisheni watu kwanza kuna Mungu. Ndio huyu anasema hakuna Mungu. Sasa anauliza kwani kuna Mungu wangapi? Sikiza Qur'ani inasemaje baba?
Haya, kwa Korani sasa.
112, na nataka utembee kama charani ndio niingie kwa Mkristo. Manake dada yetu sio Mkristo wala sio Muislamu. Na yeye anaamini hakuna Mungu. Na ndio anauliza kwani kuna Mungu wangapi? Na ndio wakati alitoa aya katika Yohana 10:34 nilimgundua kwamba alikuwa anasema yeye ndio Mungu huyu mama. Ndio akasema hawa miungu ni kina nani? Maana yake anajiweka yeye ni Mungu. Huyu mama huyu. Sikiza habari wewe. Qur'ani 112 chap baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mpe microphone. Qur'ani inatuambia Mungu ni ngapi?
Haya, nao umeniambia ni mmoja. Nami naomba nisomee Wakorintho wa pili kifungu hicho cha 4 mstari wa 3.
Sio mimi. Tulia kwanza kabla tujasoma huko. Kwani Mungu ni wangapi?
Na jibu na maandiko, sio umenijibu na Korani.
Asafiri chap chap nimsikie Mkristo anasemaje. Wakorinto.
Inasemaje?
Anasema Wakorinto msomee. Anasema Mungu ni wangapi? Hebu rudini hapa.
Wakorintho wangapi? Wa pili.
Mahali mlikuwa tu mmepumzika.
Korintho wa pili.
Rudi hapa. Sitaki watu watoke hapo mbele. Chap chap baba.
Wakorintho wa pili sio? Korintho wa pili
Amesema sijui msomee ngapi. Tujue Mungu ni wangapi. Sasa mjibu katika Uislamu Mungu ni mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
kwanza. Wa pili ngapi mama? 3 na 4.
Naam.
Wa pili 4. Wakorintho wa pili 4. Nianzie 4. 3 na
Anataka mstari wa 3 na wa 4, mistari mbili. Tujue Mungu ni wangapi.
inasema hivi. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, ikishuhudia mbele za Mungu.
Naam.
Hivyo niendelee. Okay, nirudie tena. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amefanyaje?
Wacha nisome na simu.
Ametufunza,
Kiswahili hiyo.
Ngapi?
amepovisha. Unajua hatuoni bwana, unajua sisi ni wazee hatuoni pia.
Wala ndio nikasema vijana lazima tujifunze dawa, ndio hivyo. Manake hali ndio hii sasa. Bado mataa iko kabisa.
Wa pili.
Sijui nani basi atatusomea, manake tuko na dakika karibu 15 bado.
Fikira zao wasioamini isiwazukie nuru miili ya utukufu wake.
Haya.
Haya, soma hiyo kwa simu inaonekana.
Inasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imestirika kwa hao waliopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao,
Naam. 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 Ehe. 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 Ehe.
wasioamini isiwazukie nuru ya injili tukufu yake Kristo aliye sura yake Mungu.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Mpe Michael.
Umeniambia Mungu ni mmoja.
Kabisa.
Kwa nini huyu Mungu anapofusha wale ambao wanapinga neno la Yesu Kristo ambalo ndilo linastahili kuleta mwanga ndani ya wale wanaookolewa?
Kama wewe mmoja, wewe ndio umekofishwa kwa sababu wewe umepinga maneno ya Yesu.
Mimi simwabudu Mungu. Inasemekana, inasema hivi, hiyo maandiko inasemaje?
Tulia, tulia dada, wewe Kiswahili labda ndio nini?
Naona hamjaielewa.
Kuna Kiko vizuri sana Kiswahili.
Naomba mwenye amesikia arudie vile imesomwa.
Rudia, siku hapo imeandikwa. Wanapofushwa kwa sababu wamekataa kuamini maneno ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Weka microphone hivi. Wamekataa kuamini maneno ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
17:3 Yohana. Chacha baba, sikiza maneno ya Yesu inasemaje?
17:3 Yohana inasema hivi,
17:3 Yohana. Sikiza, wewe ni mmoja ambao unapofishwa kwa sababu umekataa kuabudu Mungu, unasema ati hakuna Mungu. Sikiza, wewe umepofishwa. Sikiza habari 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Sikiza, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
wa kweli
Huyo ni Mungu wa pekee mmoja wa kweli na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe microphone. Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Hiyo ni title.
Sio mimi, ni Biblia.
Jina Mungu ni title.
Haya, mpe huyo. Haya, mpe huyo wa chini.
Aya kaka, nakupa maiki.
Asante sana. Hapa tuna kazi kwa sababu dada yetu anakataa hakuna Mungu. Sasa yeye anasema hakuna Mungu na hata huyu Yesu mwenyewe hamuamini maneno yake. Sasa sijui sasa dada tutamsaidiaje? Maana sisi tumemsaidia kuna Mungu, amwabudu Mungu, yeye anakataa kabisa, anasema hiyo Mungu hamna. Yaani wewe tafuta hamna hiyo Mungu. Na ukimwambia Yesu anasema yeye ni mtume wa Mungu, anakuambia hata hiyo Yesu kasahau, yeye sio mtume, yeye ndio Mungu mwenyewe. Ah, kumbe Yesu kasahau mwenyewe.
Nimepata ingine.
Kaka wanakuita nani? Kaka wanakuita nani?
Okay, naitwa Tanui.
Kanui, asante sana, ubarikiwe. Aha.
Nataka unipee dakika mbili, tatu.
Kanui, wewe dini gani kwanza?
Mbili. Nitakwambia kenye na what I'm thinking, wewe utaniambia mimi ni dini gani.
Asante.
Sawa. Mimi kwanza naamini kuna Mungu. Na relax, yeah.
Wewe unaamini kuna, hata mimi naamini kuna Mungu. Naam.
Na naamini kuna Yesu Kristo na naamini Muhammad alikuweko pia.
Na unaamini kuna Yesu. Asante, hata mimi naamini hayo yote.
Nataka usikie, naamini kuna Yesu Kristo na naamini Muhammad alikuweko.
Kabisa.
Hiyo ni past tense na huyu ni present. Acha nikwambie kwa nini. Haya, Mungu mzungu kwanza utuambia in the beginning there was a big bang. Sijakataa, what triggered that big bang? There must be something that triggered the big bang. A word. Biblia inatuambia hata I think Quran, Mungu vile umesema ndio aliumba mbingu na nchi. He said let there be light, meaning penye alikuweko kuna light, but where he's pointing there is darkness. So he used the word. Ukikuja John 1 verse 1 says, soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno alikuweko. Aya, amemaliza.
Patie.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Haya, na neno alikuwa na Mungu. Let me say in English. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
And the word was with God. And the word was God. God.
He was with God in the beginning. He meaning ni mwanaume, sio mwanamke. He was with God in the beginning, and everything was created through him or by him. Kwa nini? Huu ni Mungu. Kuna Mungu, the Word, mzee wa siku, huyo mwenye ukalia kiti cha enzi.
Yaani Mungu ni mzee wa siku.
Relax. Mzee.
Ni mzee. Eh?
Mungu sio kijana kama Mungu ni mzee.
Oh, kumbe asazeeka.
Mungu ako na miaka na amezeeka, ni mzee wa siku na ameishi milele na ataishi milele na milele.
Subhanallah. So Mungu amezeeka ana miaka.
Haya, sijamaliza.
Auliza swali yako, subhanallah.
Sikiza.
Ehe.
Huyo mwenye amekalia kiti cha enzi, mwenye malaika the cherubims wanamsurround, wanyama wanne.
Eh. Na. Na.
Huyo mwenye hakuna mwenye anaona sura yake, ni miale ya jua.
Na. Na.
Huyo ange reveal sura yake kwanza, because nobody has seen his name.
Na. Na.
Yesu mwenyewe amekuja amesema no one has seen the Father except the Son.
Yeah.
Umeona?
Eh. Nataka uende direct kwa swali kwa sababu tuko na dakika kama 10 peke yake.
Sasa mimi sijakuja
Utaadhiniwa. Au una swali?
swali, na sijakuja kubishana na ya we are fellowshipping.
Hatubishani, tunaelimishana kwa sababu kwanza tulia. Kwanza umesema Mungu ni mzee. Maanake Mungu ni mwanaume. Kwanza hiyo imani sisi hatuna. Tulia, tulia.
Sijamaliza, sijasema.
Ndio nakwambia kama ni swali ulize ndio tujue, kwa sababu hiyo imani, hiyo ni imani ambayo hatuamini.
Don't contradict me.
Sisi hatuamini Mungu ni mwanaume. Hiyo ni kitu ya kwanza.
I'm not finished. Sijasema wewe kunielewa.
Umesema Mungu ni mzee.
Nimesema in the beginning was the Word and the Word was with God. Nataka usikie. There is God and there is the Word and The word was God.
Tulia kwanza, tulia.
Nyamaza, sijamaliza. Wewe umekuwa ukikata watu na mimi nakukata pia wewe.
Aya, anataka swali.
Nyamaza. And the word was with God. Aya, everything was created through him. Tusikie, kuna huyu Mungu mwenye anaongea neno na the word through him. There was a, sikia, the word became life and dwelt among us. There was a man sent from God, his name was John. He was not the light, but he came to prepare the way for the light. Who is this John and who is this light?
Tulia.
Aya, sikiza, Yesu alikuweko kutoka mwanzo. Soma kitabu cha Danieli chapter 10. Daniel chapter 10.
Tulia kwanza.
Nikuoneshe who is Jesus.
Wala sikatai kuhusu Yesu. Ndio nakuja kwa tulia kwanza.
Yesu, watu wataki stori zake kwa sababu rule zake ni mingi, ni ngumu.
Tulia kwanza, tulia.
Huwezi oa bibi wengi, unaoa bibi moja. Wewe nimesikia ukiambia watu utabarikiwa upate bibi wa pili, wa kwanza, wa tano mpaka usipate watano. But in Jesus that is a sin. To get many wives more than two is a sin.
Chukua mic. Huyu kaka ni kama hajielewi kwanza. Because tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Kaka, nataka twende pole pole. Kuna mahali Yesu anasema uoe mke mmoja. Ikipatikana Yesu anasema uoe mke mmoja, mimi sifungui hii mkutano tena na mimi nitakuwa muongo na narekodiwa hapa. Andiko moja Yesu anasema uoe mke mmoja, lete.
Si lazima ati Yesu alisema hiyo maandiko.
Ulitoa wapi? Tulia.
Nyamaza usikie.
Chukua microphone, tulia chukua microphone, chukua microphone, chukua microphone.
Haya, sikiza basi.
Tulia wewe kaka. Unajua hizi propaganda ndio zimefanya Ukristo na iwe na makanisa mengi, kwa sababu wewe umekuja ukasema Yesu haruhusu mke mmoja, wakati Yesu mwenyewe hakuoa. Anajuaje kuhusu kuoa? Yesu hajaoa, alafu wewe unasema Yesu hajaruhusu wake wengi. Ulitoa wapi wakati hakuna katika Biblia? Sasa naondoka kwa Yesu, tutolee andiko moja katika Biblia yote mahali Biblia inasema uoe mke mmoja. Mkutano siweki tena, mpe microphone. Andiko moja inasema uoe mke mmoja.
Adamu, haya, Adamu baada ya kuzini, Adamu alitengenezwa bibi mwingine, si wote walifukuzwa? Haya, Biblia inasema utaacha
Chukua mic.
Ardhini wapi Adam?
bwana yako.
Hii ndio dawa.
Tulieni Waislamu, tulieni. Nataka niwafunze kitu na Wakristo mlioko hapa. Propaganda ndio kitu inaeneza watu. Nimemuuliza kwa Biblia wapi inasema uoe mke mmoja peke yake, wala sitaki ati Adamu sijui nini. Wapi kwa Biblia inasema uoe mke mmoja? Hakuna.
We Ngugi.
Na hakuna mahali kwanza, wewe kama wewe ni Mkristo, hakuna mahali inasema Mkristo aoe. Wapi inasema Mkristo aoe? Mpe microphone.
Salim we, kuna dada maneno anaongea matamu.
Mpe.
Hebu dada ongee.
Alafu hawa warudi hivi. Unajua sasa hawa wameleta vitu hakuna. Kwa Biblia nzima mimi nimesoma hakuna mahali inasema Mkristo aoe. Na kama kuna mtu ana hiyo andiko, aketi hapa anipatie. Mkristo aoe. Kesho siweki mkutano. Kama yuko, hata kama ni mchungaji. Biblia nzima mahali inasema Mkristo aoe. Ikipatikana kesho siweki mkutano. Dada unasemaje?
Nalijibu hilo swali la huyo ndugu kupitia kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu ni cha 6, kifungu ni cha 6 kuanzia mstari wa 7.
Chapter mnaona time naye inakimbia. Alafu kaka hana maswali.
Kuanzia mstari wa 7.
Alafu analeta mambo mimi hata ngojea maswali wapi? Alafu ameongea vitu yote ya urongo. Anasema kwanza tulia.
Rudi hapa juu, rudi juu kidogo. Mstari wa kwanza.
Tulia kwanza, nataka nifunze pia kitu. Chapcha baba.
Inasema hivi, asema tuanzie moja.
Ehe. Naam.
Inasema basi kwa habari za mambo yale yaliyoandikwa, aliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Hii nayo. Aya, inasema hatari.
Eh.
Inasema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Eh. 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 Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Mume ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake.
Ehe. Eh. Ehe. Mpe maiki.
Mke hana amri juu ya mwili.
Anataka maiki. Mpe maiki.
Limejibika swali.
Kuja hapa kijana.
Maandiko inadanganya.
Kuja hapa. Kuja hapa kidogo. Maandiko iko sawa sana. Inasema mambo yalivyo, lazima mtu awe na mke wa tulia
Mke wake si wake wake.
kabla hajakuwa mke wako. Kwanza kinachoanza ni nini? Unao Qur'ani 4:3. Sikiza kitu inatangulia. Ndio unadhani ni Kiuliza sijui ninachokiuliza.
4:3 Qur'ani.
4:3 Qur'ani. Hakuna mtu anaweza kuwa mke wako kama hujaoa. Wapi inasema uoe ndio awe mke wako?
4 aya yake ya 3 inasema hivi: baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
3 Qur'ani. Naam.
4 aya yake ya 3.
3 Qur'ani.
Nimefikia mwalimu wangu, inasema hivi: na kama mkiogopa
Ikifika na 25 niambie. Sikiza dada, na kama mkiogopa
kutokuwafanyia uadilifu mayatima,
kutowafanyia uadilifu mayatima, basi
basi oeni, oeni,
ufanyeni nini? Sasa mimi nataka Biblia nzima, wapi wa Kristo wanaambiwa oweni, uwe na mke mmoja uoe. Hii inayozungumzia ukiwa na mke. Ili uwe na mke lazima kwanza uoe ndio upate mke.
uoe ndio upate mke, yaani ulime ndio uvune.
Alafu kaka ananiambia ati Yesu katika miaka yake hajaoa. Na tulia dada, wewe uko na mic, chukua dada mic, chukua dada mic. Dada nikuulize, mtu hajaoa anajua tatizo ya familia?
Eh?
Mtu ambaye hajaoa anajua tatizo ya familia?
Ajui.
So hata mchungaji ili akufungishe ndoa lazima kwanza awe amefanyaje?
Ameoa.
Na si kuna wale Roman Catholic wanaoa? Oh, wanaoa.
Wagani? Wale wanaitangwa mapaka.
Wanaoa.
Nasikianga hawaoi.
Sasa mtu ambaye haoi anaweza kukufunganisha ndoa kwa sababu hajui mambo ya nini kabisa.
Hapana. Mambo ya ndoa.
So lazima uwe katika Uislamu, kinachotangulia ni kuoa ndio kuje mambo mengine. Unanipata vizuri eh? So kaka amekosa mahali ya kuoa kwa sababu upande yake hakuna kuoa. Unajua yeye sio Mkristo, kuna kitu inaitwa come to stay. Anachukua msichana ya mtu, anazalisha watoto wangapi? Watatu. Ndio anauliza ule msichana kwenu kulikuwa wapi? Ndio aende akaoneshwa kwa wakati mtu ako na watoto wangapi?
Watatu.
So amefanya zinaa hiyo wakati yote, kwa sababu ndoa lazima kwanza uende uombe yule msichana kwa babake, kwa wazazi wake, sio kwa mchungaji.
Hiyo ni zinaa.
Mchungaji kwani ndio amezaa yule mtoto? Lazima uende ukaombe babake yule mtoto. Baba akikubali ndio unakuja kwa shehe, mnafunganishwa, alafu kunakuwa na wale witness, wawe wawili wawe watatu, wako na witness wasaa jua baba kwa ruksa ya baba.
Kwa familia
Nasikia vizuri, huwezi chukua msichana wa mtu bila ruksa ya mtu, utafungwa. Sasa huyu hajaoa na hajui ndoa inaenda namna gani.
Sasa hapo ndipo Paulo anasema katika mambo yale yote aliyotuandikia, yeye hajaoa.
Kwanza Paulo alioa. Sasa atakuambiaje kuhusu ndoa wakati hajaoa?
Alikuwa ndani ya Roho Mtakatifu, kwa maana yeye ni mtume wa Yesu Kristo.
Asante sana. Haya, chukua microphone.
25 25 imefika, imefika.
Time ngapi hapo? 24. Haya, aya ya mwisho nataka niwapatie, maanake nyote naona huyu amekuja hapa. Yesu alikuwako kabla sijui ya nini. Yesu alikuwako na mimi nilikuwako. Kila mtu alikuwako kwa Mungu. Qur'ani 4:171.
471 Qur'ani.
Kila kitu kilikuwako kwa Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu anajua miaka milioni 1 nini kitakuwa na kiko kwa Mungu, bado hakijakuja. Wakati wa Adam Mungu alikuwa anajua tutakuja na tutakuwa hapa Jenga, na Mungu alikuwa anajua. Na ni wakati wa Adam Mungu alikuwa anajua. Miaka mingapi hiyo? Mungu anajua kila kitu, nini kitakuja miaka milioni 9 itakayokuja, Mungu anajua. Zote ziko kwa Mungu. Wanacheza na Mungu. Qur'ani 4:171.
Yaani Mungu ati amezeeka.
Ati Mungu amezeeka. Alafu anasema Mungu anazeeka.
Inasema
Kwanza Mungu sio mzee, wala Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Wanawake na wanaume ndio wanazeeka. Mungu sio katika hiyo.
inasema hivi,
Safiri.
inasema hivi, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
usizungumze kuhusu Mwenyezi Mungu ati amezeeka wewe.
ila yaliyo kweli.
Isipokuwa kwa maneno ya kweli. Aliyekuambia Mungu anazeeka nani wewe?
Masihi Isa ibn Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Sikiza, Yesu ni kiumbe, aliumbwa.
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu la kumwambia kuwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu alilempelekea Mariamu, na ni roho
Na alilompelekea Mariamu. Sikiza, na Yesu ni roho.
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Tulia, Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Malizia,
kama roho nyingine.
kama roho yako kakangu imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa shetani. Hata roho ya mbuzi imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa shetani.
Hata roho ya umbwa imetoka kwa Mungu, haijatoka kwa shetani. Roho zote zimetoka kwa Mungu. Roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, roho yangu imetoka kwa Mungu, roho yako imetoka kwa Mungu. Malizia.
Inasema kama roho nyingine, na inasema hivi
Hey. Aha.
ngoja kidogo, kama roho nyingine imetoka kwake Mwenyezi Mungu, kama roho zingine, basi muaminini Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Hey. Tulia basi, kitu ya muhimu ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Lakini Yesu ujue ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kama viumbe wengine. Sote ni viumbe wa Mungu, hakuna watoto wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu na tunafaa tumwabudu Mwenyezi Mungu. Tutamalizia hapo kwa ajili ya muda wa kuingia katika sala, alafu kesho uje mapema muulize maswali. Wewe umesema una swali. Kesho kwa ajili ya time tunataka kuwahi jamaa, tuswali magharibi kwa pamoja kwa jamaa. So kesho tuje mapema sana.
Ustadhi, naomba niwatangazie ile sadaka waliotoa Waislamu.